Kimsingi kata yangu ina vitongoji vinne na vitongoji vyote vinne nimeweza kufanikishwa kusimamisha wagombea. Chama chetu kimejipanga kwa ajili ya uchaguzi huu na kitashiriki ipasavyo. Wagombea wote wako vizuri na ni hitaji la wananchi. Ombi letu kwa serikali na hasa vyombo vinavyosimamia uchaguzi, haki iwepo, kusiwepo na shida yoyote ile, kusiwepo na kubebana. Waache wagombea waingie uwanjani, wapambane na atakayeshinda atangazwe. Ila kama kuna jambo litatokea kinyume na utaratibu wa kanuni za uchaguzi, sisi kama Chadema hatutakubaliana nalo na tutapingana na hilo swala mpaka mwisho. Kikanuni tarehe ya kuchukua fomu ilikuwa kuanzia tarehe 26 na mwisho wa kuchukua na kurejesha ni tarehe 1. Na sisi tarehe ya kurudisha fomu tayari tumeshaipanga, kabla tarehe 1 tutarudisha fomu. Kwenye swala la kuchukua fomu hatujakutana na changamoto kubwa sana tofauti na kunyimwa kadi nani fomu, barua za pingamizi. Sasa kikanuni natakiwa tunapochukua fomu za wagombea tupewe na barua za pingamizi, lakini hawajapatia. Ila tumemweleza msimamizi msaidizi wa uchaguzi kufikia tarehe ya kurudisha fomu hakikisha hizo barua zipo, tukienda tuzikute ofisini. Tumejaribu kumuuliza kwa sababu gani fomu za wapingamizi hazipo, majibu aliyotoa ni kwamba hajapewa utaratibu wao wote kuhusiana na hizo fomu. Ina maana kwamba hata yeye mwenyewe hajui kuhusiana na hilo swala. Sasa sijajua hawakuseminishwa au hawajaelezwa au hawazisomi kanuni.
Nimeguswa na mambo mengi kwa sababu mimi ni mama, niweze kuwasaidia kina mama wenzangu kujikwamua kwenye maisha kwa kuwasaidia kuelekeza sehemu mbalimbali matatizo yao na shida zao ndani ya kitongoji cha Sedeko. Sijapata kikwazo, ila fomu ambazo zimekosekana hapo ofisini ni fomu za kutia mapingamizi. Za pingamizi ndo zimekosa kwa mujibu wa msimamizi wa uchaguzi mdogo, msimamizi wa uchaguzi wa kata amedai kwamba hizo fomu hajapewa. Hicho ndio kikwazo tulichokutana nacho kwenye kitongoji cha Sedeko. Hapa ninaingia kwenye kinyang'anyiro, ninapoingia nitakapofika muda kurudisha fomu nirudishe na waniteue kugombea nafasi hiyo kwa sababu watu wananikubali. Nimejipanga kuchukua nafasi ya kitongoji hiki kwa kuwasaidia wananchi kero zao na matatizo yao yote.
Na lengo la kugombea kitongoji ni kuwasaidia wananchi kero zao na kuwaongoza wananchi katika misingi iliyo sahihi. Kwa hiyo sisi tumefuata fomu, tumekuja kuchukua fomu na tumejipanga kikamilifu. Kama kuna ubadilifu wowote watatufanyia, tutapambana nao. Hatuogopi. Mwaka huu hatukubali kwamba kuna mtu anapita bila kupingwa, lazima kila mtu apingwe. Ndio maamuzi yetu ya Chadema. Kwa hiyo kama wamejipanga kutupokonya, na wao tutawapokonya pia. Na changamoto tulipata kwenye kuandikisha, lakini kwenye fomu hatujapata changamoto yoyote, japokuwa hawajatupa mafomu ya pingamizi. Wamesema kwamba watatuletea, watayafuatilia watuletee, lakini wawaishe watuletee fomu zetu za pingamizi haraka. Kwa hiyo tunatakiwa kuwawekea pingamizi mapema kabla hatujaingia kwenye uchaguzi.
Kwa majina naitwa Selemani Athumani Mayani ambaye nagombea uwenyekiti wa kitongoji cha Bomani. Lengo na nia yangu ni kuwatumikia wananchi. Nilikuwa mwenyekiti, nilichaguliwa na wananchi 2014 mpaka 2019. Lakini niliwatumikia kwa moyo mmoja, na sisi Chadema sera zetu ni kwamba huduma bure kwa wananchi. Kwa maana hiyo sisi wote tunatoa huduma bure kwa wananchi, lakini pia nilikoishia naendelea kwa sababu kuna vitu ambavyo nilivifanya, hususan nilipima viwanja kitongoji cha Bomani viwanja 1723, lakini pia nilipeleka umeme eneo la MCH, lakini pia nilipima viwanja na mambo mengine mengi nilifanya, nilisimamia ulimaji wa barabara pamoja na mambo mengine. Kwa maana hiyo nataka nirudi ili nianzie pale nilipoishia ili niendelee mbele. Mimi ni mtu wa maendeleo siku zote, wananchi wangu wananifahamu, mimi ni mwajibikaji, ni mwadilifu.
Ni mgombea wa kitongoji cha National Housing ni kwa kutokana na kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na nimetia nia na nimejitoa na niko tayari kwa ajili ya kugombea kwa sababu wananchi wanahitaji nguvu yangu ya kuwasaidia, na tena nina nia, nina sababu na makusudi ya kuweza kusimama na kutetea wananchi pamoja na jamii kwa ujumla. Chadema sisi tumejipanga vizuri sana kwa sababu tuna nia na tuna sababu na tunaweza kufanya chochote kwa sababu tulishawahi kuongoza.
Na tutaendelea kupambana hadi tupate nafasi hizi, hata mamlaka tuweze kuichukua.